Vipi babu? Jiongeze babu.
Bebe, mbona huyo amenuna, yani kavimba? Au hataki wageni?
Hamna, unajua huyu bwana huyu sometime moja anashindwa kujiongeza, si unajua. Oya, wewe unatakiwa ukishikwa ujiongeze. No, hebu kunywa, achana naye.
Yaani alivyovimba utasema kwake hapa.
Wasikia, hebu amka kwanza basi mwanangu.
John nini?
Nini bwana kimenuka au uoni?
Sasa John jamani.
Hebu amka basi kwanza. Oh, sikilizeni hapa kishanuka. Hebu nendeni basi. Sepa basi kwanza.
Sasa John twende wapi? Hebu acha bwana tule bata.
Mle bata, ondokeni mwenyewe. Amshafika mwenye geto lake, mnakaa mnafanya nini hapo? Ondokeni bwana.
John, wewe ulisema hapa ni kwako.
Si ndio hapa kwangu usema si mmekuja kunitembelea, si wanangu mmekuja kunitembelea, amkeni basi msepe.
Yaani John, katika siku ulizoniboa leo namba 1. Zena. Yaani huyu jamaa kavu kinyama yani.
Mimi kavu. Yaani tayari unataka hapa hapa tena mnataka kunitukana hapa hapa nipo. Hebu sepeni bwana, msitaki kunichanganya, hebu sepeni alafu No, vipi mimi ninavyokuwa nasema muondoke ndio
Bwana John, no baby, basi sorry. Baby. Baby, basi sorry. So kavu, I'm sorry. John, sorry.
Ngami kavu, mimi kavu unataka kunifanya kama hivyo bwana, mnasumbuana sumbuana bwana.
Baby, sorry. Jamani John nini jamani? John basi I'm sorry baby, si nimekuomba tu msamaha basi aishi.
Maliza basi, amka basi.
Jamani baby, sorry. Sasa John kwani ndo tunalumbana kiasi hicho?
Sio mwanangu naye umekaa, si unisaidie hata atoke hapa, mbona kama hivyo?
Kwa mimi nimekuja nao kwa
John sikiliza, I'm sorry basi Yesu.
Mimi sipendi hiyo sometimes mimi mpaka nitumie nguvu bwana. Utakuja.
Jamani John sorry. Kwani
Endeni basi. Mambo gani bwana mpaka mwanangu naye kavu unanitazama bado nisaidie kutoka.
Oa kausha mwanangu.
Sasa nikaushe kwenye nini?
Nikaushie.
Niambie nikaushe kama hivyo.
Kitu gani unachohangaikia wewe? Kitu gani? Eh?
Zena, John kunifanyia hivi mimi? Yaani John kunifanyia hivi mimi? Why? Why John ananifanyia hivi?
Dora, una jina lenye thamani ya pesa, si ndio hivyo? Alafu mimi nitakutafutia madanga wanaofanya kazi serikalini, tena wanaomiliki magari. John, mwanaume gani unamhangaikia wewe? John asijue kuvaa, asijue kuoga, eh? Akapendeza.
No. Mimi siwezi kubali. Siwezi kubali Zena, you know what I feel. Unajua jinsi gani naumia na unaelewa kabisa mimi jinsi gani nampambania John. Unajua jinsi gani mimi nampenda John. Mimi siwezi kukubali.
Nisikilize nikwambie, John gani ambao unamhangaikia wewe? Eh? John gani? Afu mbona wewe ni binti mrembo, ni mzuri.
No Zena, mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali, mimi John nampenda mpaka.
Tafadhali naomba nisikilize, naomba tuondoke.
Eti vipi? Kwema. Nisikilizeni kitu kimoja, sawa? Na imani kwamba hatufahamiani. Nyinyi hamnifahamu mimi, lakini hata mimi pia siwafahamu. Lakini naomba kitu kimoja, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika nyumba yangu. Nyumbani kwangu sio dangulo. Sio mageto kunuka kama hayo ambayo mnakutana nayo mitaani huko. Mmeshazoea mageto mabovu mabovu ya kunuka huko mtaani. Sio geto langu. Kwa hiyo sihitaji kuwaona. Upumbavu ambao mnaufanya humu ndani na John, takuja kukata mtu miguu hapa. Tumeelewana?
Maneno yako mazuri sana, ila sisi hatufai. Zenu karopoke uchafu wako. Stupid.
Unasemaje wewe? Kuna watu wa ajabu sana katika hii dunia. Yaani anageuza nyumba yangu mimi kufanya dangulo. Huu si ushenzi kabisa ananiletea nyumbani kwangu. Huyu John atanitambua. Hivi mnanichukuliaje yani? Yaani kila nikisafiri chumba changu mnakifanya kama guest yani. Mnaleta mademu, mnakunywa mapombe, mabangi mnavuta. Yaani pesa zenu nyinyi mnaona bora mkamalizie kwenye uasherati tu. Sajo, nakumbuka wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kukupokea hapa. Na una miaka 2. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Na wewe John, wewe ndio mtu wa kwanza kumpokea hapa. Una miaka 3 sasa hivi. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Okay, it's fine. Sasa nisikilizeni kwa umakini sana. Kama mtu yoyote atakuwa hajajipanga, hiyo sio juu yangu tena. Na wapa mwezi mmoja tu, kila mtu awe ameshapangisha chumba chake. Kwa sababu hizi tabia mnazoniletea mimi sifurahishwi nazo hizi. Yaani sizipendi kabisa hizi. Mimi nadhani hapo tumeshaelewana.
Sasa Kamwaki, mbona kama umetushtukiza hivi? Kwa sababu tuko tunaomba angalau basi hata ungekuwa ungetushauri ili tuweze kubadilika.
Wewe unahisi mimi nitawashauri kitu gani? Tabia zenu na tabia zangu haziendani kabisa. Kwa upuuzi mnaoniletea ndani kwangu, mnafikiri kuna kitu nitawashauri? Sina cha kuwashauri zaidi ya kuwapa tu mwezi mmoja. Nafikiri tukishindwa nani kuelewana hapo tena hakuna mjadala. Mwezi mmoja tu unawatosha nyie kujipanga.
Kamwaku,
Wewe vipi?
safi. Samani, mimi na mwenzangu tumekaa tumefikiria, tukaona tukuombe badala ya mwezi mmoja walau basi tusaidie miezi miwili, na hii yote kutokana na mzunguko wa kifedha umekuwa ni mgumu sana.
Mimi nilijua mnatoka huko mnakuja kuongea kitu cha maana bwana. Mimi msimamo wangu ni ule ule.
Sielewa, mwezi mmoja tu, siwezi kuongezea mwezi mwingine tena. Niwape tena miezi miwili mimi huyo. Labda kama sio mimi.
Ni kweli, lakini tulikuwa tunaomba sana katika hilo kwa sababu unajua kama inatokea ni tumetoka hapa hivi, yani pakufikia tena na kuwa changamoto, na hiyo yote kwa sababu hatuna fedha.
Kama kusaidiana tumesaidiana sana. Mimi bado msimamo wangu tabaki kuwa pale pale tu. Mwezi mmoja tumeishi muda mrefu sana. Kwa hiyo naamini huo muda mngekuwa mnatumia kujipanga. Sasa hivi na nyinyi mngekuwa mna kwenu. Bwana John na Sajo, sio lazima mkapange vyumba vya laki, laki na hamsini, hapana. Vyumba mtaani vipo vingi, kuna cha 20,000, 30,000, ndio maisha. Huwezi kuanza maisha tu umeshakuwa huyo mkubwa. Lazima uanze. Tumeelewana? Sajo, mbona upo kimya? Tumeelewana?
Tunaomba kaka Mwaki tusaidie katika hilo.
Nisikilize sawa, siku zote jua linapokuwa kali ndipo kivuli kinakuja. Kwa hiyo unapoona changamoto zinakuwa nyingi sana ndipo mafanikio yanakuja. Kwa hiyo tafuteni pesa na wewe tafuta pesa, sawa, mkajipange.
Sasa mwanangu, mimi naongea na kaka Mwaki hapa, unashindwa kuchangia kitu chochote kile.
Hapo ndugu yangu, mimi hapa nimekuja kama kupiga, nimekusindikiza wewe tu hapa. Mimi mwenzako niko yani niko kivyote vile niko tayari yani. Muda wowote, wakati wowote niko tayari. Mwenzako mimi nimeshajipanga yani. Kwa lolote lile. Baba wewe tu unakaa kaa tu hapa.
Basi mimi nikuombe kitu kimoja. Nilikuwa naomba mwanangu, kama itawezekana huko utakapokwenda, na mimi angalau basi hata twende wote.
Wapi? Wapi? Uende na nani? Sikai na mtu mwingine yoyote. Yaani sitaki kukaa na mtu yoyote yule. Ninakaa na wewe. Vitu unavyofanya hapa na mimi sivioni au? Wewe bogas ni?
Ushaelewa?
Oe.
Fresh.
Sawa.
Kama gani?
Sasa sikia mwanangu, mimi natoka. Ila nategemea nikirudi nikute vyombo vipo safi.
Sawa.
Lakini pia mjitahidi mazingira yawe safi, sio mazingira yanakuwa machafu machafu, yani mpaka yanaboa. Au sio?
Haina noma.
Mida basi.
Poa.
Sajo. Kwa hiyo mwanangu unaitikia tu. Utazani wewe ndio mke wake.
Sasa ndugu yangu, unadhani tutafanya nini? Na wakati sisi wote tunakaa kwenye geto lake hapa. Yaani inabidi tufuate vile yeye anavyohitaji.
Okay, poa. Sikia sasa nikupange mwanangu. Hapa tufanye kwanza mchakato wa kula. Ushanielewa? Mimi acha niendelee kuosha vyombo, kwenda ndani kachambue mchele. Au vipi?
Fresh, yana no.
Si fresh lakini?
Fresh, yana no.
Poa. Utakuwa umetisha kipande hicho.
Oe Sajo. Joni. Mbona mna delay sana wanangu? Inakuwaje?
Poa, niambie.
Kama kawa. Nadhani mnakumbuka kwamba niliwapa mwezi mmoja tu.
Yeah, unakumbuka.
Oya John, mbona ujibu?
Na kaka Mwake, mimi niko naomba kama inawezekana uniongezee hata mwezi mmoja tu.
Ah, John una utani sana rafiki yangu. Nilipokuwa nasema kwamba nimewapa mwezi mmoja, nilikuwa namaanisha. Sinaga mzaha kabisa kwenye masuala ya pesa. Na muda umeshafika, ninachohitaji ni pesa tu, sio story.
Da. Sasa mwanangu, unafikiri mimi nitaelekea wapi? Alafu isitoshe mimi nishazoea kuishi mazingira haya mazuri nini, si unaona mwanangu? Na sio hivyo tu, upatikanaji wa hela yenyewe mgumu, unafikiri mimi napata wapi pesa kwenda kupanga chumba?
Una masala sana yani. Yaani ulikuwa ulifahamu hili, si ndio? Yaani ngoja nikwambie kitu. Hapa mjini hapa kama hujajipanga utadhalilika hapa mjini hapa mpaka basi yani. Sasa mimi mwenzio leo natoka hapa naenda kumtafuta dalali leo leo. Wewe kaa na mtumbo wako.
Kwa hiyo mwanangu uko pamoja na kaka Mwaki uongo?
Hapa ndo ushafika na mimi ndo dalali wa vyote. Chumba tofauti tofauti unavyovitaka. Yaani hapa utapata kabisa, ondoa shaka. Tena mtaa pili sio mbali hapo. Kuna chumba kinaendana na wewe kabisa.
Iko chumba kipo maeneo gani sehemu?
Hapo tu mnalani sio mbali wala nini. Tena ukichelewa utakuta mzee kashachukua.
Basi twende tukakione.
Fresh, ila utaratibu unaujua.
Yaani ndugu yangu, utaratibu wote mimi naufahamu ndugu yangu. Kuhusu hilo hata usijali, utaratibu wote naujua.
Hapa si tufanye fasta tuwai.
Basi twende.
Twende.
Mimi nimeshalipia chumba. Hivyo kesho nahamia kwangu.
Ah. Safi sana. Vipi na wewe?
Ah?
Haujasikia au?
Chumba.
Sasa wewe bigi rafiki yangu, kwani tunazungumzia nini hapa?
Ah, mimi niko naomba hapo angalau hata uniongeze tena wiki mbili hapo.
Yaani John bwana, kila kitu yeye anapenda kuongezewa. Niongezee, niongezee. Sasa nisikie, sawa? Nakupa wiki moja tu, huo umeshakamilisha kila kitu. Kizidi hapo sina msamaha na wewe tena. Sawa?
Sawa.
Afu kingine, natarajia kesho jioni kusafiri kuelekea Morogoro. Hasa hasa wewe John. Sio naenda huko narudi nakuta kwamba umeingiza mademu hapa. Wale malaya zako ukiwaleta tena hapa na kufukuza kama mbwa.
Sasa kaka Mwaki hayo si imeisha isha. Hapo mimi niko nasema tu unisamehe tu na haiwezi kujirudia tena.
Okay, sawa. John, kafanya basi mpango wa chakula.
Zamu yake huyo hapa kupika.
John, huyu siku si nyingi hayupo hapa. Kesho anaondoka. Umeelewa? Unabaki wewe. Na unajua kwa nini nakuchagua sana wewe? Yaani wewe unaandaa chakula vizuri sana. Yaani unapika chakula kitamu sana. Hakuna anayekufikia kwa kupika humu ndani. Hebu kafanye mpango wa chakula bwana.
Alafu kitu kingine brother, umwambiage bwana anapopika bwana kwenye mboga atitie chumvi kidogo, maana yake anapopikaga.
Hayo yako. Fanya hivyo bwana, mpango wa chakula bwana. Wala sielewi.
Sawa, Kamwaki sema hapo mnajua umenichagua mimi hapo kwa sababu mimi kibonge.
Yaani John bwana mlalamishi kwenye kila kitu yani.
Mzito mzito pia alafu.
Sasa hiyo wiki moja nilompa
Ikishafika tu wiki imeisha. Ah, bwana niongezee siku mbili. Akawii.
Niambie.
Ah, kaka.
Niambie.
Mimi naona bora niondoke ili niende kupambana na maisha.
Yeah. Usijali sana ndugu yangu. Hata mimi nilianza hivyo hivyo. Naamini utafanikiwa tu.
Asante.
Yeah. Yeah, lakini pia kutakapokuwa na changamoto yoyote wala usisite kunitaarifu. Kwa sababu tumeishi muda mrefu sana, tumeshakuwa ndugu sasa.
Basi sawa, tuko pamoja plus.
Yeah, kutakia kila la heri.
Ah, sawa.
Cha msingi wewe zingatia tu kwamba jitume, fanya kazi kwa bidii, lakini pia usimsahau Mwenyezi Mungu, tuzidi kumwomba Mungu. Mungu ndo kila kitu, atakufungulia tu njia.
Hai.
Inshallah.
Hai.
Sajo. Sajo. Vipi mwanangu? Kama kawaida.
Fresh.
Sema nini Sajo? Mimi nilikuwa naomba twenzetu wote kunapoelekea mwanangu.
Uende na mimi wapi? Eh? Yaani wewe ni bora urudi huko huko si kwa mwaki huko.
Da, Sajo, wewe mwanangu unajua sio kunikataa kaka.
Hebu sikiliza. Yaani wewe kipindi ambacho unakula bata, unakula raha na wanawake zako, ulikuwa uone? Yaani pesa zako ulikuwa unatumia ovyo sana ndugu yangu. Yaani wanawake na wewe na wanawake.
Usinifanyie hivyo mwanangu, wewe ndugu yangu unajua. Hebu jaribu kulifikiria hili swala namna gani ambavyo unaweza ukalifanya.
Yaani nikwambie tu ni kitu kimoja. Kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake.
Da. Kwa mwanangu ndo mama kunikataa au vipi?
So ukataa. Yaani huo ndio ukweli ndugu yangu. Siwezi kwenda kuishi na wewe.
Mwakilusajo, popote ulipo, nachoma nywele hizi za watu tofauti tofauti. Hapa kuna nywele za vichaa, watoto na watu wazima. Kuna Waarabu, Wachina pamoja na Wazungu, na kila mmoja alikuwa na matatizo yake. Nasukuma matatizo hayo kupitia nywele hizi, yakakuharibu ufahamu wako. Nasukuma ukichaa huu ukakuingie kwa nguvu zote. Kijana, shughuli imeisha.
Mtaalamu, vipi kuhusu malipo?
Ah, malipo siwe na shida, utaniletea hela yangu mpaka utakapomwona rafiki yako amekuwa kichaa. Umenielewa?
Sawa.
Unaweza kwenda.
Sawa.
Ah.
Alewa! Karabati, karabati, karabati. Karaba pom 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 pom. Karabati, karabati, karabati. Karaba pom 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 pom. Alewi! Alewa!
Mwaki.
Alewi! Alewa! Nani Mwaki? Mimi naitwa Van Damme. Unamjua yule Van Damme anaruka mateke juu? Ndio mimi sasa. Eti wewe binti mrembo, unamkumbuka yule Chiku ambaye aliolewa Mombasa, akaachika, akapata kaswende, akarudi akaolewa na Mchina. Hivi bado ameoana au ameachika? Hana majibu. Alewi! Alewa! Alewi! Alewa! Naongea na kiziwi mimi. Wewe ni kiziwi. Huna masikio. Kwanza angalia umesuka kama mwanamke, kama mdada mrembo. Unavutia, unameremeta. Baada ya Chiku unaolewa wewe Mombasa. Niache!
Tulia ufike salama bwana.
Nimekwambia niache.
Mama!
Abe!
Kwa mpole.
Unaniacha uniache?
Atakuacha kutulia.
Mwaki. Kulikoni?
Nani Mwaki? Unaumwa wewe.
Na Mpamba. Vipi?
Ah, mama, nimemkuta Mwaki mtaani. Amekaa tu kibarazani. Kutokana na mazingira yake, nimeshindwa kumuelewa, huenda amechanganyikiwa.
Niache! Nimekwambia niache.
Nitakuacha ukitulia.
Nitakung'ata sasa hivi. Nakung'ata.
Ah, sifanye hivyo.
Nakung'ata sasa hivi. Unaniacha uniache? Niache.
Tulia.
Nimekwambia niache.
Nitakuacha ukitulia.
Nitakung'ata.
Unaniacha tena?
Nakung'ata sasa hivi. Sasa hivi nakung'ata.
Kwa mpole mwana.
Uendelea.
Halo. Macho. Uko wapi? Kijiweni? Naomba tafadhali njoo. Njoo nyumbani. Fanya haraka njoo na bajaji. Fanya haraka uje nyumbani na bajaji. Haya.
Nani? Nani apande bajaji? Mimi? Sipandi bajaji mimi.
Tulia wote.
Sipandi bajaji.
Tulia mwana.
Nimekwambia sipandi bajaji.
Utapanda hata pikipiki.
Nataka meli.
Meli.
Meli, leta meli nipande. Leta meli.
Sawa.
Unaleta ulete?
Atawaliza meli, tulia.
Ah, niache. Ah, niache. Kwanza unaniacha uniache?
Ukitulia Mwaki, ukitulia Mwaki mimi nakuacha.
Niache. Nimekwambia niache. Nitakung'ata. Sipandi bajaji mimi.
Mwaki hata boda boda utapanda.
Mimi nataka meli, meli, mniletee meli hapa napanda. Meli napanda.
Meli fresh.
Leta meli hapa sasa hivi.
Sawa sawa, sasa inakuja.
Sipandi bajaji mimi.
Nanikaba.
Ah,
Nanikaba.
Lamba lamba. Lamba lamba.
Hey!
Mwanangu anaumwa. Mwanangu anaumwa lamba lamba.
Jina lake anaitwa Mwaki.
Anaitwa Mwaki.
Mtumbule mijicho tushamjua.
Tausi!
Tausi!
Ambe.
Mchukue huyu mgonjwa mpeleke kilingeni.
Nenda. Nimemkaza hata kusumbua.
Lamba lamba, naomba mtibie mwanangu anaumwa. Nakuomba.
Yule inaonekana kabisa ametupiwa jini la kunyonya akili na ndio maana hajitambui kabisa. Sasa basi, anatakiwa akae hapa muda wa mwezi mmoja kwa ajili ya tiba tu.
Samahani mganga, iwezekani ukamtibia leo mwanangu akapona nikaondoka naye.
Unanifundisha kazi? Unanifundisha kazi? Kama vipi, mchukue nenda kamtibie mwenyewe.
Samahani. Samahani Lambalamba, nakuomba. Samahani. Mtibie mwanangu apone. Samahani.
Kwa mganga hatuaji. Kuna nini kule kuna fuka moshi, jua kuna moto. Kuna nini kule kuna fuka moshi, jua kuna moto. Ukiona sehemu kuna fuka moshi, jua kuna moto. Ukiona sehemu kuna fuka moshi, jua kuna moto. Kuna nini kule kuna fuka moshi, jua kuna moto. Kuna nini kule kuna
We! Kuja mara wahida we. We! Ani kaya bilhali billah ma anta kulli ma haiktahu ma ijmuka ma ijmuka ma rabuka. Wajabari wajabaruka. Kuja mara wahida we. Wajabari wajabaruka. Chawa chawa. Kuja mara wahida we. Kuja mara wahida. Kuja mara wahida. Kuja kuja mara wahida. Mambo taratibu chawa eh. Aya. Chawa chawa. Kuicha habari yake. Hakuna mtu anayeweza kufungua kamba za viatu vyako kijana.
Mama. Mama, niambie kuna tatizo gani? Mama, umenishtua mama.
Mwanangu Mwaki anaumwa.
Mwaki anaumwa?
Ametupiwa mdudu, jini la kumtoa ufahamu wake. Na hata hivyo nimempeleka kwa mganga.
Na huyu mganga amesema anachukua muda gani mama Mwaki wangu kukaa sawa?
Mganga ameniambia atamtibia kwa muda wa mwezi mmoja, atakuwa salama.
Mungu naomba msaidie Mwaki wangu akae sawa.
Mwanangu, nashukuru umekuja, maana nilikuwa naandaa chakula ndo nikapata taarifa hizi. Naomba mama yangu, nenda ndani anisaidie kupika mama yangu.
Basi sawa mamangu, hilo halina shida.
Aya mwanangu.
Tausi. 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 Mke wangu. We mke wangu we. Yaani mtu paka aitwe jina tamu apate kisukari ndo anaitika. Tausi. Jukumu la kuweza kumzindua mgonjwa nilikupa mimi. Sasa nataka nijue amezinduka au la.
Bado kabisa. Maana fahamu zinakuja na kupotea.
Fahamu zinakuja na kupotea. Sasa kwa nini usiweze kuzikamata na ukazifunga kamba? Huyu mgonjwa atakuwa amepoteza remember me. Kwa hiyo kinachotakiwa kuanzia hivi sasa, uchemshe maji. Chemsha maji achemke, na usisahau kuweka ile dawa ya mzagalaga huko ndani ya maji. Sawa, tutamkanda usiku kucha na tuweze kumwekea dawa kila aina mke wangu. Atazinduka tu. Sawa?
Hamna kingine.
Kingine kipo. Kingine kipo. Tuweze kuchukua na ule mkia na nyama nyama ili kwa ajili unaambiwa kwamba tumpe na nyama aweze kula na sisi tule ili awe kama ndege. Sawa eh?
Basi sawa, nimekuelewa.
Mashallah. Sawa Tausi wangu.
Habari yako mtaalamu?
Wewe unazionaje? Unaulizia habari wewe unazionaje?
Nimekusalimia tu.
Umemsalimia wangapi huko ulipotoka?
Hebu tuachane na hayo. Mimi nimekuja kumuona Mwaki.
Mwaki hayupo. Toka nenda. Na bado anaendelea, hali yake si nzuri. Haufai wewe hata kumuona. Toka!
Lakini mimi naomba nimuone japo kidogo tu, yani kidogo tu, mara moja tu nataka nimuone.
Hivi we kijana. Toka! Unanijua vizuri mimi wewe? Unanijua vizuri? Mimi nina uwezo kukugeuza kumbikumbi, watu wakakubaka. Ninao uwezo wa kukugeuza chawa, Baba Levo, watu wakakuminya. Sitaki kitu cha mchezo mchezo. Uliza watu wote katika mtaa huu au mji mzima wa Dar es Salaam, wananijua mimi Manamba official. Toka! Nenda! Hebu leta usinga wangu mama nani. Nimejikaza tu hapa. Angeenda kumuona ningeumbuka leo. Hii. Hawi. Ewe Buju.
Jioni jamani.
Mambo safi vipi?
Mambo. Poa, za siku.
Mimi mbona nipo? Nipo hapa hapa. Nipo. Ah, sema nini? Bwana umenona.
Kama unavyoniona.
Ila unaonaje siku ya leo tungeenda geto kwangu angalau tukacheza tale michezo fulani fulani hivi na nini? Si unajua?
Hilo tu. Halina nini.
Fresh eh? Poa.
Oh, umeamka?
Hapa niko wapi?
Upo kwa mganga?
Kwa mganga? Kwani mimi naumwa?
Chukua hii dawa utumie, utakumbuka kila kitu.
Ah we. Sitanie.
Tumia, hamna tatizo. Mimi nakuwekea hapa.